Kweli ni mama mkwe wangu, lakini ikienda kwenye hukumu haijalishi, lazima ufanye kazi ya nini? Ya serikali. Niliwachukua akina mama hao wa Bible, ni mtaa ule kule, nikashindwa kuchukua mtaa huu kwa ajili ya matatizo ya mama. Wakina mama hawa walichokuja wakakiona hawakupendezewa, ikabidi tufanye prosesi ya kufanya nini, wa makao makuu ambako alikuwa anatibiwa mtoto Muhimbili, ndio huyu hapa. Sawa, alikuja kwa prosesi wambebe nani mtoto, lakini bahati mbaya mtoto afanya nini, katuaje. Ndio maana mnamuona yuko hapa. Kwa kusema kweli, nasikitisha akina mama wenzetu, tuwe karibu na familia. Sawa, wote tunakwenda kutafuta, wote ni maisha ni magumu, hakuna mwenye maisha yako kidogo, wote ni maisha magumu, lakini lazima tuangalie mbele na nyuma. Hawa watoto katika kuwaacha, nimewachaachaje? Sawa, nimewachaachaje hawa familia? Jamii inapokuja na jamii, neno litakalotoka, nadhani hata ukilipokea, nadhani wewe mwenyewe unashindwa kuelewa. Umeona? Leo akina mama wenzio, haijalishi ulienda kutafuta, haijalishi ulienda kufanya nini.
Hapa.
Hapa tokeni sasa. Kaa na wewe mama mkwe nini?
Kwani muyumbishe jamani?
Sikia aibu. Kaa mama mkwe.
Kwani una nguvu? Watu basi mama. Hataki kukaa. Utaanguka. Msifundishe, mwacheni afanye.
Akakale chini, jishushe siku iye ipite.
Wanawake. Wanawake. Wanawake wa Kizwite oye. Nimesimama mbele yenu. Nimesimama mbele yenu kama mwanamke na kama nyie. Ni mwanamke mwenzetu. Sawa jamani? Ni mwanamke mwenzetu. Ninaomba kwa wale waliokuja wakajibiwa vibaya waseme
Wapite mbele, waseme haki ya Mungu, waje waseme hapa mimi.
na kisha tuombe msamaha hapa. Mama Neema ataomba msamaha kwa yale
Naomba waliokuja waone waliowatukana, ndio nawataka mimi.
Uko hivi.
aliyoyatamka. Ninaomba wale wanawake waliokuja kujibiwa waje hapa, nawaomba.
Mama Aluni yupo, Mama Aluni
Mama Aluni, mke wa mwalimu yuko wapi?
huyu hapa.
Mama Aluni, nakuomba kaka.
Wanawake, mimi katika maisha yangu napendaga wifi. Niko kwa niaba ya wanawake wote wa kata hii ya Kizwite ambao leo watu macho yao yote wameelekeza kwako. Na kama wameelekeza macho kwako, na mimi wamenielekezea. Maana yake haijawahi kutokea ndani ya miaka 15 niliyoishi kata ya Kizwite. Hii tabia wanawake tumejisahau. Asubuhi mwanamke unainuka unaenda Mandela, hujawapikia watoto wako chai, si aibu? Hujajua watoto wako wamekula nini, unarudi saa 2 ya usiku, mmekula nini? Unataka wale nini? Unataka mume wako wapikie? Tuache wanawake. Hebu twende tuwachunguze watoto wetu wamewalitiwa mpaka wamewamaliza huko. Si mtoto wa kike wala wa kiume, watoto wetu wameharibiwa. Si ajabu. Haya, wewe uko kwenye shughuli zako, mshikaji wako hajaja kumlawiti mwanao. Umemchunguza saa ngapi mwanao? Eh? Sasa sisi ndio chachu ya watoto wetu kuharibika. Sisi tumesomeka vipi?
Kuomba niachie nafasi. Umesikia Mama Farida, nakuomba niachie nafasi.
Tusikilizane.
Mama Farida, nakuomba uniachie.
Wazazi wa tawi hili. Kwa hiyo naomba aongee kama katibu wa wazazi wa tawi hili, kwa sababu hilo leo ndo alikuwa. Karibu katibu.
Asanteni. Mimi ilikuwa siku hiyo tuliitwa pale na mwenyekiti ofisini. Kuna wana tasafu tuliitwa pale sisi ni CMT. Msogee jamani. Sasa siku hiyo tulivyokutanika pale kazi kafanyika ya tasafu hiyo. Tukasimamia mama huyu hapa kaja akasema, mwenyekiti, kwa kweli mimi pale mtoto hajalala, ambaye ni nani? Ni Neema. Neema sio Vero.
Nini?
Akasema Neema hajalala tumbo, alikuwa analalamika tumbo, mtoto amelia usiku kucha. Sasa mwenyekiti, mimi nimeenda tu saa 12 ile, tumempigia mama yake simu, amesema mpeni panado. Sasa.
Mwenyekiti tunaomba tukamuone yule mtoto. Kweli pale tukaondoka mwenyekiti na wote ambao tuliondoka pale. Sasa tulipofika maeneo hayo, tulikuwa na wifi yangu Mmatoni. Mmatoni akasema, wifi, si unamjua lakini wifi ya nani, wifi yangu Manema. Sisi tukienda pale sisi ni majirani sana. Hata tuchamba. Nikasema kweli, ngoja tukae pembeni tusiende. Ila sisi tulikuwa tunakuja tu kwa nia nzuri tu kwamba tumuone nani mtoto. Basi sisi kweli hatukufika siku hiyo. Hawa mama na Maloisi na mwenyekiti wakaja nyumbani pale. Walipofika nyumbani
Mama Neema unasemaje?
Wakina mama Neema wengine, mama Neema anataka kuongea.
Eh.
Haya, mwacheni.
Naomba msimlazimishe, kama anataka atake, hataki muache.
Ngoja wamempa nafasi, ngoja tuone kama anataka.
Yaani usiwe na msimamo wako huo. Hata kusaidia.
Dada, maliza watu waondoke.
Mwacheni, mwacheni. Lakini kimeniuma.
Namwe mama mko. Huyu ni dada mtoto wa mjomba.
Ongea watu wasikie.
Nani aibu?
Acha kulia. Haya, sikilizeni anaongea. Mama yake amemwomba aongee, msikilizeni haya anaongea.
Shida inakuwa nini?
Wote tunaharibu. Ni msamaha, ni kitu kizuri sana.
Kumjaza dada yako.
Unawaambia nini? Mimi sina shida ya kukufundisha useme nini. Unawaambia nini hao wanawake na wanaume wetu wanatuona? Unatuambia nini?
Msiseme hajakosea.
Nana nasema hajakosea. Simweke pabaya.
Jamani, naomba tumalize hili swala.
Sitaki kabisa kumweka pabaya.
Kila mmoja anataka kwenda kufanya shughuli zake.
Mama Neema, mpeni nafasi ya.